Bwana walete wanasema inasema ile Battle of the Jungle in Kinshasa imemalizika kwa ushindi wa goli 1-0 kwa Simba ya Tanzania, wawakilishi katika mashindano ya vilabu bingwa barani Afrika. Mchezo wa kwanza wanapata matokeo ugenini. Hii haikuwahi kutokea hivi karibuni, lakini kumbuka pia Simba msimu huu Plateau alikufa nchini Nigeria kwa goli 1-0. Simba mechi mbili wameshinda ugenini mpaka sasa. Nipo na shabiki kindaki ndaki. Unaweza kumuona alivyong'ang'arika kabisa, anajidai na Simba yake. Alikuwa tangu asubuhi hapa kuwapokea Simba, nazungumza naye kama ifuatavyo. Bwana, mambo vipi mkali?
Bana fresh fresh kabisa.
Shwari.
Mimi niko poa, niko poa.
Bwana, nataka nikwambie huyu ndo Father Valentine mwenyewe. Huyu ndio Father Valentine mwenyewe. Amependeza na Simba yake. Bwana Kulungwa, mambo vipi wazee?
Simba, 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 Simba the next level.
Bwana wanasema Simba the next level. Shabiki wa Simba na mashabiki wenzako wote hapa, nataka uniambie furaha yako baada ya kuisikia Simba yako imepata matokeo ugenini ya goli 1-0 tena mbele ya AS Vita ambao walipiga gongo 5 msimu mmoja na nusu nyuma.
Nachowaambia mtu wanasema wenzangu kwanza wote leo nafikiri kila mtu ameona. Kwanza mimi naitwa Moses Ambrose Zidane Amblati zote. Kaka nafikiri kila mtu ameona wale jamaa walizoea sisi ilikuwa bachie batalokota benyewe kunyavu, sasa wameokota wao kunyavu afu wamewaisha kati. Bamelokota benye kunyavu.
Wamelokota wenyewe?
Benyewe kunyavu.
Maana kama mmeipasua wenyewe.
Wenye yani wameokota mpira ndani ya nyavu afu wenyewe wameweka kati yani.
Unataka kuniambia ule ushindi sio bahati shandulute?
Kaka kila mtu sikaona. Kila mtu kaona, unajua sasa hivi mpira sio kama miaka zamani ile pale. Kila mtu alitenda, jamaa zetu wale upande wa pili ndio walijaa wao kwenye TV.
Jamaa zenu nani taja jina hapa hapa?
Wale wanajiita Kidimbu FC.
Kidimbu FC.
Kidimbu FC. Ndio wao wao.
Wanasemaje wao?
Wale walikuwa wanasema pale jamaa alishia 5, kwa hiyo zitakuwa 6, 7 na kuendelea. Lakini matokeo yake Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Kila mtu nafikiri si ameona kaka.
Kwa hiyo ushindi wa kwanza mnapata ugenini ni matokeo makubwa sana, lakini mchezo unaofuata ni tarehe 23 dhidi ya Miamba barani Afrika, National Al Ahly, ambao siku si nyingi walikuwa wananukia harufu ya Katari, wamecheza mpaka na Bayern, Lewandowski na vitu vinginevyo. Mnakwenda kukutana nao katika jiji dimba la Mkapa. Matarajio ya wana Simba, ukifikiri wewe unaona nini?
Kaka, wale wazalamu wenzetu wanasema goma la vivo kucheza kivivo. Yaani wale tutakavyocheza nao sisi kwa hapa kwa Mkapa na kwa Mkapa toki mtu, hamna mtu atakayeamini kaka.
Hakuna?
Hamna mtu atakayeamini kaka. Mimi nachokuambia siku zote hii Simba nyie hatari. Hii Simba hii hatari kaka, mimi nakwambia. Wale Waarabu wale. Kwanza sisi Waarabu Simba ukiangalia ndo wako wengi.
Kwa maana kwamba nini mkiwa wengi?
Kule kule Misri yani ukienda yani unakuta kabisa bendera za Simba zimepeperushwa.
Kwa maana kwamba National Al Ahly ni pamoja na Pitso Mosimane atatoka Dar es Salaam.
Kaka, kwa Simba hii, kwa Simba hii, kwa Simba hii kwako ukijitahidi labda upate sare. Ukijipindua umepigika. Umepigika kama alivyopigika Vita wale pale. Kwa hiyo wale Waarabu hapa kwenye hapa hiyo sare hawawezi kupata. Hapa tunawapiga kaka. Tuombe dua, tuombe uzima, na nachowashukuru sana wana Simba zangu, wanapenda sana kumweka Mungu mbele. Na ndio matokeo yake Mungu sisi ametuona, tunapata burudani, mambo bulubulu. Jamaa zetu kama hivyo unavyoona style yao, si mnaijua wanangu? Za kichina china, za kichina china, hu ha, za kichina china, za kichina china, hu ha. Ndio style yao.
Yaani ukiwa na maana gani?
Yaani simomona
Hiyo huwa maana yake ni mimi sijaelewa, mimi mgeni mjini.
ile style ya kung fu, simomona yule nani?
Nani huyo?
Kiseke sijui yule.
Nani?
Kaseke.
Kaseke.
Kiseke mimi namuitaga Kiseke.
Amefanyaje? Amefanyaje Kiseke?
Jana aibu.
Goli lenyewe
Aibu gani? Aibu gani?
Hata kwa kumpiga refa, refa kosa lake nini? Wamecheza dakika zote hata goli la offside hawajapata. Sasa ile refa jamani wasaidie nini? Dakika sijui 90 na ngapi matokeo yake ndio yale pale. Sasa kosa lake ni ile refa. Kama penalti wao ndio wameshika wenyewe. Goli lile kawapa hata lilikotokea sisi hatujui lile goli. Lile goli magoli yanakuwaga vile.
Mimi nakusikiza wewe.
Magoli yanakuwaga vile.
Mimi sijui, mimi mgeni mjini.
Ndio hivyo ukae ujue.
Kwamba lile sio goli la Yanga.
Hawana kitu wale, siku zote mimi nakwambieni wale.
Ana kitu Yanga.
Hawana kitu wale. Magoli yanakuwaga vile.
VPL mnakwenda na biashara mara. Mnacheza mechi hapa nakuja kabla mjakutana na Waarabu. Mechi hiyo ya VPL kwa matarajio yako wenzenu sasa mmepishana nao point 6 tu. Kama mnapata matokeo kwenye mechi zenu mbili, mna tie nao, mnakutana nao pale juu, alafu inawezekana magoli yenu yakawa mengi, sio inawezekana mtaongoza ligi. Mchezo wa VPL unaofuata unauona wapi baada ya kutoka kwenye moto wa Afrika huko?
Kwa biashara nachoomba tu biashara waje na nidhamu ya mchezo. Imradi wapige goli chache. Wakija kichwa kichwa, huyu Simba aliotoka kumpiga Mkongo huyu batalokota penyewe kunyavu, waliolamba upepo hawa. Kaka watakula za kutosha, watagombana wao kwa wao, watashikana uchawi wenyewe kwa wenyewe. Waje vizuri. Waje vizuri, watuheshimu Simba kwamba sisi ndio wawakilishi wa Tanzania. Wakija na nidhamu tutapiga chache. Unajua wachezaji wetu hawa Hawa kina Chama kidogo wana roho ya kibinadamu. Hawana roho ile ya kinyamanyama. Ndio maana hata ndugu zetu Azam siku ile nafikiri ulione. Kama Azam tungekuwa tunalombana nao wale, ilikuwa kipindi cha kwanza ilikuwa tunapiga hata 7-8. Lakini ule binadamu wa Azam kwa vile sio mbaya sana, tukawaheshimu na vita nao walikuwepo uwanjani pale, walikuwa wanasoma mchezo wetu, kocha wetu ule mzungu. Unajua wazungu wale mimi nasemaga wana bongo 4, hawana bongo 3.
Wazungu na bongo nne ukimana gani?
Yaani ubongo wa kati, wa mbele na wa juu. Sasa wale wana mbele, kati, juu pamoja na nyuma. Wale wazungu bongo 4.
Ukimana gani?
Ehe, ubongo kawaida wa binadamu unakuwa uko mibongo mitatu. Wa mbele, kati, sasa wale mbele, kati, nyuma na juu.
Kwa hiyo maana game na Azam mlikuwa mnawauza hisi vita.
Vita si wenyewe wakaingia kichwa kichwa kule, si umeona mpaka kocha ile barakoa kavalia sikioni, si uliona mwenyewe?
Mimi nakusikiza wewe.
Avalia sikioni.
Florent Ibenge.
Zaila aliwaambia, jamani hawa Simba nyie tofauti hawa watu wakambeza.
Mwinyi Zahera.
Oh. Matokeo yake ndio yale sasa.
Sasa.
Yamewakuta Mwinyi Zahera. Mwinyi Zahera watu wanambeza lakini anaelewa. Ndio maana Mwinyi Zahera alikuwa akikutana na Simba yeye anapakigi container. Shughuli ya muziki wa Simba anauelewa. Kaka Simba mimi siku zote naambiaga watu, hii Simba hakuna timu ya kuizuia Tanzania hii. Kama waamuzi watakuwa wamesimama hivi. We. Hatari.
Sasa watu wanasema ile game ya Azam si wenzenu wale.
Sio mbaya.
Kweli Azam wenzenu?
Yes, unaona sio, yani ni wenzetu lakini sio wenzetu kivile, japo tulipata baadhi ya wachezaji kule akina Boko. Sababu msimu wa kwanza sisi tulipata wachezaji kutoka Mtibwa, Kichuya, Mzamiru pamoja na Mohamed Ibrahim, tukachukua ndondo tunapokonya wale ile miaka mitatu. Msimu wa pili ndio tulikuwa tuna kina Boko, wakina Aishi Manula, wakina Kapombe, wakina Nyoni, tukachukua tena ndoo na tunaendeleza ndoo, tunaendelea tena, tunaendelea tena.
Bwana, huyu ni shabiki wa Simba, wanasema kutoka Kongo kuna zawadi nyingi, lakini usisahau vumbi la Kongo pia limekuja hapa Dar es Salaam, na wanasema National Al Ahly akija hapa hatotoka, lakini pia mechi ya VPL inayofuata yoyote anayekanyaga waya pia ataumia. Wanasema bado wana jambo lao msimu huu na kwamba ubingwa wa VPL bado unaokao, na wanasema wale wengine wale wazoea tai chi kung fu na wanasema hawana la kwao. Lakini mwisho wa video najua kwamba leo mnaondoka na furaha sana. Nataka msikie mkizungumza, kama kuna mtu mwenye wimbo wa Simba hapa apige shangwe kidogo tufurahi, alafu tuachane hapa na nyinyi mwai.
Hatuna mengi sisi zetu Simba, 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 Simba.